Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Ahibati fillah, ndugu zangu, tumeona Allah subhanahu wa ta'ala alivyotengeneza mazuri makazi ya baba Adam na mama Hawa katika pepo na kumpa amri ya kuizingatia akiwa katika maisha yake yale ya peponi, kama tulivyoisoma kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa qulna ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna, alipomwambia ewe Adam, kaa wewe na mke wako katika pepo, wakula minha, na mule, raghadan haithu shi'tuma, chochote kile kwa kiasi chote vile mnavyotaka. Wala taqraba hadhihi shajara, hii ndio amri, musikaribie mti huu, fatakuna min adh-dhalimin, kufanya hivyo ni kuwa miongoni mwa waliodhulumu nafsi zao. Allah subhanahu wa ta'ala aliwashuhudisha hayo malaika wake kwamba hiyo ni ahadi aliyompa mtume wake Nabii Adam alayhi salatu wassalam. Lakini Iblis mwenye kulaaniwa alifanya hila na ujanja na kusababisha Nabii Adam alayhi salatu wassalam kutolewa katika pepo na kuyaanza maisha yake katika ardhi. Ni kusudio la Allah subhanahu wa ta'ala Adam kukaa katika ardhi, lakini alionyesha uadui wa wazi uliokuwa ukifanywa na Iblisu lain toka pale alipotoa kauli na azma ya kumuumba mtawala katika hii ardhi. Kwa hivyo yeye aliyoyafanya yakamtoa katika rehma za Allah na akaweka ahadi kwamba na yeye atamuondosha binadamu huyo katika yale anayopangiwa na Allah kama tutakavyoyaona. Kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala inathibitisha kwamba shetani alifanya hila na ujanja pale aliposema faazallahuma ash-shaytanu anha faakhrajahuma mimma kana fihi, akawatelezesha sheitan, yule sheitan akawatia ghurur, faakhrajahuma, akawatoa mimma kana fihi, yale waliopewa na Mola wao. Wakulna, na sisi tukawaambia, akhbitu ba'dukum li ba'din adu, teremkeni katika ardhi na baadhi yenu kwa baadhi yenu ni maadui. Walakum fil ardi, na mna nyinyi makazi hayo katika ardhi, mustaqarrun wa mata'un ila hin, kwa muda maalum. Hivyo vipi alianza maisha ya kidunia? Ni pale Iblisu lain alipokwenda kuwashawishi Nabii Adam alayhi salatu wassalam pamoja na mke wake. Alishajua kwamba wao wamekatazwa kula ule mti. Mbinu aliyoifanya ni kumtaka yule katika wale wanyama waliokuwepo ambao walikuwa ni wanyama wa kuipendeza ile pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia walikuwa na namna ya ubora wao katika pepo ile. Sasa naye anawajua kwa sababu yeye alikuwa na makazi hayo katika mbingu. Kwa hivyo alikwenda mpaka katika mlango wa peponi, Akajua hapa nikipita kwa kumwambia Ridwan hata niruhusu, kwa sababu yeye anafahamu kama mimi nimeshatoka katika rehema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hakutaka kumwambia Ridwan ampitishi na yeye ende akatamataa katika pepo ile. Alimuomba Taus, lakini Taus akamwambia, mimi nakupitishaje katika pepo? Hali yangu nayajua, nilivyo unanijua. Akaambia hapana, sio jambo, nenda kaniletee haya nyoka, yeye atanificha mimi niingie katika pepo. Na kweli Taus alitumika na hilo, akamwita nyoka na nyoka akashawishiwa. Baada ya kushawishika akafunua, akamwambia ifunua mdomo wako, na akafunua mdomo na akajiingiza kwenye mdomo wa nyoka, akamwambia nipeleke mpaka pale penye shajaratul khuldi, ule mti ambao umekatazwa, ndo anasema unaitwa shajaratul khuldi, ni hanta, lakini kwa jina jingine unaitwa shajaratul khuldi. Kwa hivyo yeye akampeleka mpaka pale. Alipofika pale akajua namna yeye binadamu anamjua alivyoumbwa, ashamtembea mwili wote mzima, anamjua kile ambacho kinamvuta. Kwa hivyo akawa na kinanda chake, akapiga kinanda kile sawa sawa. Baada ya kupiga kinanda kile kikakolea, basi walijivuta mama Hawa na baba Adam alayhi salatu wassalam, wakasikiliza kinanda, naye akawapuruzia, maana aliendelea kupiga kinanda vile kwa ustadi mkubwa mpaka wale wakapata pumbao, wakajisahau. Sasa baada ya kujisahau ndio aliwaambia, mwajua jambo ambalo mmekatazwa nyinyi kula mti huu, mnalijua lile ambalo limewafanyeni mkatazwe kula mti huu? Na akawajibia yeye mwenyewe kwamba mmekatazwa kula mti huu kwa sababu msipate kukaa katika maisha ya milele. Mkila mti huu nyinyi mtakaa katika maisha ya milele. Waqasamahuma, na aliwaapia jambo hilo. Kwa hivyo alipowaapia kwamba wao watakaa wakila ule mti watakaa maisha ya milele, basi mama Hawa alivutika kwa haraka kuchukua tunda la mti ule akala. Na baba Adam alipoona kwamba hakupata athari yoyote ile, na yeye akajisahau, akachukua tunda lile akala. Sasa baada ya kula yeye tu alivukwa na nguo zake, akawa sasa anatapatapa, hajui afanye nini. Iblis aliyafanya hayo kwa sababu alishamwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba atafanya mbinu zote ili aweze kuhakikisha anamtoa Adam katika pepo yake. Hilo alishalisema mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo yeye alikuwa anakijua na anakielewa kile anachokusudia kufanya, kwamba anahakikisha kwamba mti huu waliokatazwa, na hii ni amri ambayo wamekatazwa. Sasa mimi nikiwapumbaza wakaweza kufanya hili, hili ndio jambo ambalo litawatoa katika hii pepo. Kwa hivyo hilo ndio jambo ambalo aliwaapia wao. Na Nabii Adam baada ya kuona kama kile ni kiapo kimefanywa, akasahau na kuteleza na kula mti ule, na Allah Subhanahu wa Ta'ala akawatoa katika pepo yake. Akhbitu, akaambia sateremkeni mwende mkakae katika maisha ya ardhini. Sasa hii ahadi yake ikatimia. Na pale alimuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala alipotolewa, alipoambiwa fakhruj minha fa innaka rajim, toka wewe na utakuwa ni hakika yako wewe umeshalaaniwa. Wa inna alayka la'nati ila yaumiddin, wewe utakuwa na laana yangu mimi mpaka siku ya Kiyama. Qala rabbi fandhurni ila yaumi yub'athun, basi nakuomba uniache mimi na unibakishe mimi mpaka siku ile utakaowafufua waja wako. Uniache mimi mpaka siku utakaoweza kuwafufua waja wako, uniache. Fandhurni ila yaumi yub'athun, uniache mimi mpaka siku utakaoweza kuwafufua waja wako. Maombi hayo ndiyo aliyoyafanya kwa Mola wake. Sasa aliposema hivyo, Mwenyezi Mungu alimpa hiyo nafasi. Qala fa innaka minal mundharin, hakika yako wewe utakuwa miongoni mwa wale waliosubirishwa. Utaachwa ukae mpaka hiyo siku unaoitaka wewe mwenyewe, ila yaumi alwaqti alma'lum, lakini ni siku na wakati maalum. Utaachwa mpaka kwa muda wa wakati na siku maalum. Qala, akasema sasa, fa bi'izzatika, kwa nguvu zako, la ghuyannahum, nitawapoteza, ajma'in, wote wale. Kwa hivyo naye akaapa kwa Allah kwamba atawapoteza, kwa sababu yeye ndiye sababu ya kuondoshwa katika maumbile na cheo alichokuwa nacho. Kwa hivyo ndiyo naye akaapa kwa nguvu za Allah atawaondosha, atawapoteza wote. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia illa ibadaka minhum mukhlasin, au yeye mwenyewe alisema hilo, isipokuwa wale waja wako tu ambao watakuwa na ikhlasi na wewe. Kwa hivyo hapa ni viapo alivyovifanya Iblis. Hivi ni viapo alivyovifanya Iblis lain kuhakikisha kwamba atatupoteza, lakini yeye mwenyewe anafahamu kwamba wale ambao wanafanya mambo yao na maisha yao kwa kumtumikia kwa ikhlas Allah subhanahu wa ta'ala, hao hawezi kuwapoteza. Sasa hiyo ndiyo namna Allah subhanahu wa ta'ala alivyowaambia sasa Baba Adam, qulna ikhbitu minha jamia, akawaambia nyote sasa teremkeni wote, shukeni chini. Fa imma yatiyannakum minni huda, pale itakapoajilia uongofu kutoka kwangu, faman tabi'a hudaya, yule mwenye kuufuata, fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, hatakuwa na hofu juu yake, haitakuwa hofu juu yake wala hatakuwa mwenye kuhuzunika. Sasa hayo ndiyo yanayozungumzwa namna ya Allah subhanahu wa ta'ala alivyomuumba baba yetu Adam na alivyoweza kumteremsha katika ardhi hii kuyafanya maisha ya kujaa katika kizazi cha kujaa wanawake wengi na wanaume wengi. Na ndiyo katika aya alio tusimulia Allah jambo hilo kwa kusema ya ayuha nnasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida, enyi watu muogopeni Mola wenu ambaye amekuumbeni kutoka katika nafsi moja, wa khalaqa minha zawjaha, na kutoka nafsi hiyo hiyo akaumba mke, wabatha minhuma rijalan kathiran wa nisaa, na akaeneza kutoka kwa wawili hao wanawake wengi na wanaume wengi. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham, na muogopeni Mola wenu ambaye mtakuja kuulizwa nyinyi yale yote pamoja na yale yanahusiana na mahusiano baina yenu, yani wale ulul arham. Kwa hivyo hayo ndio yaliyosemwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kuumbwa kwetu na kuweza kuanza maisha katika dunia hii. Kwa hivyo hapo ndipo alipokosa kupafahamu huyu Darwin, yani Darwin theory of evolution haikuweza kuyafahamu hayo kwa sababu yeye hakusoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiyo akaja na nadharia ya upotofu mkubwa ambao umeonekana kufanywa katika historia ya sayansi, nadharia ambayo ilidai kwamba uhai ulikuja kwa kufanyizwa kwa vitu visivyo na uhai kupitia bahati nasibu. Nadharia ikadai kwamba viumbe ambavyo vimeumbwa kwa bahati nasibu vilibadilika Na kuwa viumbe vingine tena kwa bahati vile vile. Katika hatua za nusu karne iliyopita yalikuwa yakihutubiwa hayo, kukawa na juhudi za maksudi za pamoja za kuweza kuieneza hayo, lakini karne ya 20 iliweza kupambana kutafuta uhalali wa kisayansi wa nadharia hiyo, ambapo matokeo yake ni ya kushangaza, yalithibitisha kinyume chake. Ushahidi wa kisayansi ukaonyesha kwamba hakuna kitu kinachoweza kuitwa evolution, yani mageuzi kwa viumbe, wala hakuna uwezekano wa mabadiliko yaliyochukua utaratibu huo wa polepole kutoka aina moja ya kiumbe kwenda aina nyingine ya kiumbe vilivyo hai. Vitu vyote, viumbe vyote vilivyo hai viliumbwa kwa njia tofauti na kwa namna zao za sasa, na ndivyo alivyoeleza Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani yake tukufu, inna Allaha falikul habbi wan nawa, hakika Mwenyezi Mungu ndiye mpasuaji mbegu na kokwa. Inna Allaha falikul habbi wan nawa, hakika Mwenyezi Mungu ndiye mpasuaji wa mbegu na kokwa. Yukhrijul hayya min almayyit, hutoa yeye uhai kutoka katika ile mbegu iliyokufa. Wa mukhrijul mayyit min alhayy, na ndiye mwenye kutoa yani maiti katika na kuileta katika uhai. Dhalikum Allah, huyo ndiye Mola wenu. Fa anna tufakun, vipi nyinyi mnageuza? Vipi nyinyi mnageuzwa? Muje muone kwamba Darwin's theory yake ya evolution kwamba yeye ndiye anayesema kweli. Kwa hivyo uongo huu wa mtaalamu huyo aliyeitia aibu science, sasa Qur'ani imegombana naye na ikamweleza na wataalamu wengine ambao wamekuja kusoma katika maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndiyo wameweza kuthibitisha hayo kwamba hakuna kinachofanywa. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye kuitoa kokwa, mwenye kuzipasua zile kokwa akaweza kuziotesha, hata zile ambazo ni maiti zikaweza zikapata uhai, na zile ambazo ziko uhai zikaendelea na uhai wake. Huu ndio uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wasigeuze watu, fa anna tufakun, vipi nyie mnageuza hayo? Falikul isbah, yeye ndiye mwenye kutoa mwanga wa asubuhi. Wajaala al-laila sakana, na akaujalia ule usiku kwa mapambazuko na utulivu. Washamsu walqamar husbana, na akajalia shamsu walqamar, ule mwanga wa jua na ule mwanga wa mwezi, husbana, unakwenda kwa hesabu zake. Dhalika taqdiru al-aziz al-alim, hayo ndiyo makadirio, ndiyo kudra, ndiyo qadar ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mwenye nguvu na mwenye ilmu. Ndiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema. Kwa hivyo hayo anayafanya yeye. Sasa wana science na wana fikra ambao wametambua kwamba nadharia ya Darwin, yani Darwin's evolutionary theory, kwamba imekuwa na maoni potofu, hao ndio ambao sasa wameweza kurudi na kuifuata Qur'an. Tuchukulie mfano wa wanafilosofia hao au wanafalsafa hao ambao wametoa maoni yao juu ya hilo. Wa kwanza ni mwanafilosofa wa Ulaya Malcolm Muggeridge, amesema yafuatayo. Malcolm Muggeridge amesema, mimi mwenyewe nashawishika kuwa nadharia ya Darwin na kundi lake, hususan ukizingatia matumizi yake, ni sawa na utani mkubwa katika vitabu vya historia katika siku zijazo. Kizazi kitashangaa au kizazi kijacho watastaajabu sana nadharia hiyo ilivyo dhaifu Na kutia shaka, na vipi inaweza kukubaliwa? Kwa hivyo haya ni maneno aliyosema mtaalamu na scientist mmoja anaitwa Malcolm Muggeridge, mwanasayansi wa Scandinavia. Naye yeye amesema katika kitabu chake Darwinism, The Refutation of Myth, nadhani anasema hivi: nadhani hakuna mtu atakayekataa kwamba ni bahati mbaya sana ikiwa tawi zima la sayansi litakuwa mraibu wa nadharia ya uongo, lakini hili ndilo lililotokea katika biolojia. Kwa muda mrefu sasa watu wanajadili matatizo ya nadharia ya Darwin na kundi lake la mageuzi, la evolution. Katika msamiati wa kipekee wa Darwin, yani adaptation, shindikizo la uteuzi au uteuzi wa asili, hiyo theory of evolution, na hivyo kuamini kwamba wanachangia maelezo ya matukio ya asili. Hawana. Naamini kwamba siku moja hekaya ya Darwin itaorodheshwa kuwa ni udanganyifu mkubwa zaidi katika historia ya science. Huyu ni nani? Huyu ni mwanasayansi wa Scandinavia, anaitwa Soren Lofstrom. Mwingine anasema Paul Rich, huyo ni mwanasayansi vile vile, anaitwa Paul R. Ehrlich, mahojiano yaliyofanywa ya kisayansi, ambako yeye ingawa ni mmoja katika watu wa kundi hilo, lakini alisema inayoathiri sayansi iangaliwe jitihada zote zisizo na maana zinazofanywa ili kuunga mkono madai yasiyo ya kisayansi na nadharia ya evolution, ambayo hasara zinazodaiwa ni kwamba vipi jambo lisilo na uhai laweza kutokeza uhai. Kinachotakiwa kujulikana ni nini asili ya uhai, ni nini kinachotofautisha ndege au twiga kulinganishwa na jiwe au maji au ardhi, yaani kitu kisicho na uhai. Mfaransa Louis Pasteur alisema kupitia mfululizo wa majaribio kwamba viumbe maradhi haviwezi kukua kutoka kwa nyenzo zisizo hai. Pasteur alihitimisha hitimisho lake kwa maneno yafuatayo: Je, jambo linaweza kujipanga? Kwa maneno mengine, je, viumbe vinaweza kuja ulimwenguni bila wazazi, bila mababu? Hilo ndio suala la kusuluhishwa. Hakuna hali inayojulikana leo ambayo mtu anaweza kudai kwamba viumbe vidogo vidogo vimetokea bila vijidudu. Reid na Pasteur walikuwa na jambo moja linalofanana. Wanasayansi hawa wote wawili waliamini kwamba Mungu na kwamba uhai uliumbwa na yeye. Imani yao ilichukua jukumu muhimu katika utambuzi wao wa upuuzi wa wazo la abiogenesis kwa ufanisi, ingawa wanasayansi kadhaa chini ya ushawishi wa uyakinifu, yani wana mageuzi kama vile Darwin na Haeckel, walikuwa wamejiunga na maoni ya abiogenesis. Wengine ambao haya wamekataa kabisa nadharia ile ya Darwin. Leo jumuiya ya wanasayansi imedhihirisha kwamba nyenzo zisizo hai haziwezi kujipanga kupitia matukio ya nasibu na kisha kuungana na nyenzo nyingine zisizo hai ili kuunda kiumbe hai kikamilifu. Mwenyezi Mungu, Mola wa ulimwengu, wa walimwengu wote, aliumba kila kitu na yeye pekee ndiye mwenye uwezo wa kuisha. Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema hivyo, huwa alladhi khalaqakum min tin, yeye ndiye ambaye amekuumbeni kwa udongo. Thumma qada ajala, kisha akaweka ajali maalumu, ajalun musamma indahu, thumma antum tamtarun, ameweka Muda maalum wa kuisha ulimwengu wake. Je, nyinyi mnalifanyia shaka hilo? Akasema tena, ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Je, wao hawaoni, hawajui yule ambaye ameumba, hali ya kwamba yeye ni latif, ni mpole na mtambuzi? Sasa haya ndiyo mambo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo Darwin hana nafasi katika ulimwengu, amefeli, ameitia dosari jumuiya ya wanasayansi, ameitia dosari mno jumuiya ya wanasayansi. Kwa hivyo wale ambao bado wanaendelea kusoma nadharia hii wajue kwamba nadharia hiyo tayari imeshakataliwa na wanasayansi wabora wakubwa ambao wamerudi pale pale katika kuona Qur'ani ndiyo yenye upambanuzi wa kila kitu, ndiyo iliyoweza kubainisha kila kitu. Kila kitu kimeweza kuwekwa wazi na kimeweza kuwekwa maelezo yake ya ufasaha yenye ukweli, yenye uthabiti katika Qur'an. Na hili ndio jambo ambalo tunatakiwa Waislamu tujifaharishe nalo. Tujifaharishe kwa Qur'ani yetu, tujifaharishe kwa mafundisho mema ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuone tunayapata yale mema katika dunia hii na twende tukafaharike kesho akhira kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuweka katika makazi yake. Tusije tukawa katika yale ambayo ardhi iliweza kuyalalamikia kwa Mola wake kwa kusema asije akawa ni nasibu katika moto. Na tuone kwamba Iblisi lain ni adui wetu, kama alivyomtoa baba yetu katika pepo, na yeye sasa anatekeleza mengi ya kuona sisi hatuipati pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tujihadhari, ndiye adui wetu, na tusione kama kuna makosa ambayo labda ni madogo tunayoyatenda. Anasema mshairi mmoja, vipi waitamani pepo na ulufin min alkhatia, hali kwamba umetenda makosa mengi sana na yamemtoa baba yako Adam min aljanna, yani kosa moja tu alilolifanya limemtoa peponi. Sasa vipi utaitamani wewe pepo ambaye tayari unatenda makosa kila wakati? Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah alazim aljalil min kulli dhanbi. Allahumma ya rabbana ighfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.